All right, a very good afternoon to you and Odida back in Nairobi. I'm here at the heart of Kambaland here in Machakos County. We are launching the StoryNiYetu campaign. So first of all, what exactly is this StoryNiYetu? StoryNiYetu is basically a promise to the Kenyan nation that from today henceforth, the TV47 will be airing shows that are specifically targeting the Kenyan audience. Well, as of now, I would like to speak to at least one youth just to hear maoni yake ni gani, anaona hii StoryNiYetu ni gani, italeta nini, kama itamsaidia kwa hii maisha. Wacha tuzungumze na huyu mmoja. Haya, tueleze jina lako na unafanya nini hapa katika kaunti ya Machakos?
Naitwa Edward. Nimekuja hapa hustle mbili tatu, but mimi ni mkazi wa Nairobi, but nimekuja hapa Machakos hustle kiasi.
Okay, StoryNiYetu. Umeelewa StoryNiYetu ni nini?
StoryNiYetu nimeelewa ni program yenye ina deal na story za mayouths. Mayouth story yao inakuwa ni kama wameact movies. So in these movies kuna story related to mayouths na imeactiwa na mayouths. Kama kuna shughuli, kuna story, kuna movie nimeona ya bedsitter. So unaona kama most youths wanaishi kwa bedsitter. So inaelezea story ya watu wana come up, mayouths venye ma challenges wako nazo na shughuli zote wanapitia kwa life.
Alright, wewe kama youth uko na expectations gani?
Expectations zenye niko nazo ni ita empower mayouth, itasaidia mayouth sana kudeal na challenges za life. Kuna mayouth zingine hukuanga na depression but hawana mtu wa kuongea na yeye. Utapata youth anapitia challenges but unapata wale watu older hawezi muunderstand. So about hii initiative itasaidia sana kwa mayouth because wata learn a lot na watajua how to express their feelings and how to go about life.
Alright, story ni
StoryNiYetu.
Wewe na nani?
Mimi na wewe.
All right, that is the current situation here at Machakos County. Of course, I'll continue to engage with these vibrant, vibrant minds here at Machakos County. Well, as of now, back to you in studio.